Nichukue fursa hii kukushukuru wewe na wote ambao siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments ni share location yako, niambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi usisahau kulike hii video kwa sababu ukilike ina maana kwamba utakuwa umenisupport sana. Asanteni wale ambao tayari wamesha like. Let's continue. Focus sasa hivi ipo kwa Ruto must go. One term na hivyo vitu. Ni vizuri pia kuona viongozi wameamua kushikana ili wasafiri kwenye safari ya kumuondoa William mwaka 2027. Mimi hapa nakumbuka nikiwaambia mapema kabisa kwamba tunapoendelea or watu wanapoendelea kufocus kwa one term Ruto must go, lazima muwe makini kabisa kwa ni nani anatakiwa kuchukua hiyo nafasi. Bahati nzuri Ruto akitolewa. Of course watu tofauti tofauti wanaendelea kuichambua opposition na kujaribu kuangalia ni nani anaweza akakaa vipi kwenye nafasi gani, nani anaweza akaleta nini, or nani anaweza akafanya kitu gani. Moja kati ya watu ambao wamezungumza ni pamoja na huyu lawyer Ahmed Nasir Abdullahi ambaye kwa upande wangu sijakubaliana naye kuhusu kitu ambacho anazungumza kuhusu opposition, na nitaelezea ni kwa sababu gani. So Ahmed Nasiri anasema, I don't know whether or not it's a deliberate strategy on the part of Dr. Fred Matiang'i and CJ Maraga not to attend the Let's Us Abuse President Ruto rallies organized by Honorable Rigathi Gachagua and his political disciples. But as newcomers to Kenyan politics, Fred and Maraga's strategic ambiguity and deliberate aloofness make sense in avoiding these rallies. First, these rallies kill one's brand politics. For one is forced to Wamunyoro follow. Second, you start playing second fiddle to Wamunyoro. These rallies are principally organized to spread the Wamunyoro gospel. Third, apart from the Vitimbi-like vibes and laughter, these rallies have zero value in selling one's agenda to the voter. Fred and Maraga's strategy is something to watch. They seem to be telling Kenyans we are different from Wamunyoro and company LLP. Niliwaambia watu muwe makini sana. Mimi sikubaliani na Ahmed Nasir kabisa, sikubaliani naye kwa sababu huwezi ukaniambia eti opposition akina Rigathi, akina Kalonzo, akina Eugene, akina nani, akina Munya, akina Justin Muturi eti wanafanya hivyo ili kumfurahisha Rigathi Gachagua. I don't think. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wao wamehangaika direct. Sijui kama unanielewa. As much as sisi tunahangaika huku sisi wananchi wa kawaida, wao kuna namna wamehangaika direct. And trust me, wana hiyo mission ya one term. Subirini muone kitu ambacho kitatokea. So mimi Ahmed anajaribu tu kukuonyesha kwamba yeye hakubaliani na Rigathi Gachagua. In short, hakubaliani na Rigathi Gachagua. And mtu ambaye ana support Rigathi Gachagua or mtu ambaye na yeye anakaa kwenye hiyo nani kwenye hiyo gari la kina Rigathi Gachagua kina nani, eti sasa ni mtu ambaye hajielewi or ni mtu ambaye kazi yake ni kumtusi Ruto. No, sio hivyo. I think hivyo vitu ambavyo wamekuwa wakivizungumzia ni vitu ambavyo wengi wetu hapa tunaona. Na I told you very well kwamba angalieni opposition vizuri. Kama kuna watu wanajua serikali kuliko hata mtu mwingine, ni wale ambao washaikuwa kwenye serikali na wakatoka. So wanajua kila kitu. Sema tu sometimes wakipewa nafasi ndio huwa wanafanya vitu tofauti. But ukitaka kujua vizuri vitu kuhusu serikali, basi wasikilize hawa ambao wapo kwenye opposition, alafu wale ambao walitoka wasikilize vizuri, watakwambia everything ambayo inafanyika A to Z. Sio kama unanielewa? So nimekwambia watu wawe makini sana, kwa sababu mtu yeyote ambaye anakuonyesha utofauti or anataka kukuonyesha namna ambavyo hufai kukubaliana na mtu fulani kwenye opposition na unafaa kukubaliana na mtu fulani, huyu ni mtu ambaye ana mission ambayo usipochunga itakupoteza. Number one, we all understand kwamba umoja ndo nguvu kwenye hii opposition. I'm telling you for free. Mtu asianze kukuambia huyu hafai, Rigathi hafai, sijui Kalonzo hafai, or mwenye anafaa sasa ni Matiang'i na Maraga. Mtu asikwambie kitu kama hivyo, kwa sababu ikianza hizi stories za nani anafaa nani hafai na huyu hawafai kabisa na hata hawafai kuonekana, trust me, huyu ni mtu ambaye anaiua ile umoja ambayo tunazungumzia opposition, ile umoja ambayo tunasema watu lazima wakae pamoja ili mission hii hapa ifanikiwe mwaka 2027. Sio kama unanielewa? Lakini cha pili, badala ya kusema huyu sio mzuri, huyu ni mzuri, huyu hafai, huyu si ndo inafaa vipi, Basi tuangalie, wewe tuambie kwenye hiyo opposition, number one, hatuvunji umoja. Number one, hatuvunji umoja. Number two, ni roles gani nani na nani akicheza mambo yanaweza yakaenda vizuri. Ukifeel kama kweli unataka kuona mabadiliko hiyo 2027 and unataka kuona mtu mwingine tofauti, tuongeeni ukweli. Lazima uangalie kama upendi huyu, basi okay, ni nani anafaa kuchukua nafasi ya kwanza? Nani anatakiwa kupeperusha bendera? Angalia. And kama unahisi kuna mtu fulani ambaye hafai, then mweke kwenye I mean not opposition, but mweke kwenye position fulani. Yaani mwisho siku hatutaki kupoteza mtu hapa. Yaani hatutaki kuona mwingine amesimama pale, mwingine anasimama huko, mwingine anasimama sio wapi. Hapo sasa ndo unakutaga watu wanatengana, na watu wakitengana ndo furaha ya William Samoei Ruto. Mimi I'm telling you, mimi siwadanganyi. Number two, talking about Gachagua, Kalonzo, Eugene, hiyo team ambayo mliona huko Kitui. Niambieni wao wameenda peke yao. Alafu talking about Maraga ambao anazungumzia na sijui Matiang'i, eti pia na wao wameenda kivyao. Alafu angalie Ruto na Raila pia na wao wameenda kivyao. Haya, Omtatah upande huu mwingine ameenda kivyake. Hapo niambie tunasaidiana au ndo kabisa tunaharibu kila kitu? But again, angalia Gachagua, Kalonzo, Eugene, Matiang'i, wote hao wameshikana vizuri na watu lazima wanaelewana, nani anakaa, nani anakaa huku, nani anakaa nyuma, nani anakaa mbele. Niambie, yani kama wewe ukiangalia vizuri hiyo mipango, alafu wameshikana pamoja, wewe huoni kabisa kama tunaweza tukafanya kitu kikubwa hapa? Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaisupport sana hiyo opposition na natamani kuona wanashikana. And you guys mna understand. Tumekuwa tukiongea hapa sasa hivi si miaka kama 3 tumekuwa tukizungumza tangu uchaguzi unafanyika kwamba there are so many things ambazo zinatakiwa kufanyika but hazifanyiki vizuri. Kama una feel huyu Rigathi anaweza akasumbua kwa namna moja au nyingine, basi wewe unamweka wapi? Or wale ambao anataka kukaa nao kwenye hiyo position kumfukuza Ruto 2027, wamwambie kwamba wewe kama Rigathi Gachagua, there are some things ambazo hatufurahii ukifanya. So what you do, fanya hivi na hivi na hivi, aongeleshwe basi. But hakuna cha kutenga, but hakuna cha kufanya nini? Hakuna cha kutengana. Wakiwa pamoja ndio inakuwa ni vizuri. Watu wakitengana, ai bwana, sahau hiyo, mnatakiwa kusahau na mapema kabisa. Wakitengana ni hivyo. Number 3. So nimeona kuna watu wanazungumzia Raila Odinga. Tunazungumzia 2027, yes, but kuna watu wanahisi kama Raila ni threat kwa Ruto. Is it true Raila ni threat kwa William? Na ndo maana William yuko naye. Tuongee kweli, is it true kwamba Raila ni threat kwa William Samoei Ruto na ndo maana William alimtafuta? Nataka niseme hivi. Mpaka William anamtafuta William anamtafuta ati William anamtafuta Ruto. Mpaka William anamtafuta Raila Odinga. Raila alikuwa ni option. Yaani mimi hakuna sehemu naweza nikaenda. Wacha nishikane na huyu mtu hapa. Yaani huyu mtu ambaye alikuwa anashikana naye ni mtu ambaye ametafuta sana kukaa kwenye serikali. Sio kama unanielewa? So ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wana ODM kukaa kwenye hiyo serikali na kupewa hizo nafasi ambazo wamepewa. Wamepewa nafasi nyingi sana. And mnaona namna ambavyo sijui ni developments au nini hizo ambazo mnaona zinapelekwa huko Nyanza. Si mnaziona sasa hivi? Baada ya Raila kushikana na nani? Zamani haingetokea, not even zamani, juzi hapa before hata washikane, haingetokea hivyo. So alijua kitu ambacho anafanya William. Not that anamuogopa. Okay, as much as alikuwa anamuogopa, but not sasa hivi. Sasa hivi vitu vimebadilika ndugu yangu. Hiyo I'm telling you for free. Hiyo kama sio huyu angeungana naye, wale watu wengine wangekaa nyuma ya Raila. So yeye kama Ruto kumshika Raila alijua huyu nikimshika at least anaweza akanisaidia. And of course alimsaidia kwa kumtoa Rigathi Gachagua, anamsaidia kwenye kuongeza numbers pale parliament. Of course kuna wabunge wametoka toka, so inamsaidia kupush hata hii serikali ambayo ipo hapa. But now when it comes to hesabu za mwaka 2027, ndugu yangu, mambo yamebadilika. Na ndio maana nataka nikwambie kitu cha kwanza, mambo huwa yanabadilika. Na hii najua inaumizaga watu wengi sana ninaposema, mtu anaona kama namkosea heshima Raila, lakini sio hivyo, mimi sijamkosea heshima yoyote. Kwanza mimi nilimpigia kura 2022. Mimi nilikuwa na msupport kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia hapa, kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo sisi wenyewe tulikuwa tunafurahia wa Kenya, wananchi wa kawaida. You understand? Tumepambana hapa, tumeongea.
But mambo yanabadilika. Raila wa leo sio Raila wa jana, watu wanatakiwa kuelewa hivyo. But number two, the rise of other people. The rise of, as much as Raila bado ana nguvu, kuna watu nao wamekuja, wameamka kabisa, wamekuja na watu wanamsupport au na watu wanawasupport. Hawa watu wame neutralize kabisa Raila influence yake. Angalia, acha nikwambie, mtu kama Matiang'i anatoka wapi? Gusii. Gusii kuna Nyamira, kuna hiyo Kisii. Wewe unataka kuniambia Matiang'i akisimama kuna mtu atamsikiliza tena Raila Gusii kama sio watu wawili watatu? Hatakuwa kama hivyo ilivyokuwa nyuma. Mambo yatakuwa yamebadilika sana ndugu yangu, mimi I'm telling you. Angalia mtu kama anatembea Western. Ile Western sasa hivi wanamsikiliza, wanamuelewa sana and they're like, no, wewe ndo tunakupeleka. Sio kama unanielewa? Haya. Split yake na Kalonzo imeshusha kabisa uzito wake. So mambo yamebadilika sasa, msione kama haya. Ukiachana tena Kalonzo, angalia wananchi wenyewe. Gen Z, specifically Gen Z, wanamwambia hapana, ulitusaliti. Na Gen Z wanaamini mpaka dakika hizi hapa hivi. Bado unataka kuniambia influence ya Raila bado ipo pale pale? Tuongeni ukweli. As much as bado uzito upo, sikatai. Ana uwezo wa kumpa Ruto kama milioni 2 hivi kura fulani. Ana uwezo wa kumpa ama milioni 2, milioni, ana uwezo wa kumpea. But si unaona kabisa uzito wake umepungua, sio kama ilivyokuwa zamani. But you can imagine Raila kama angekuwa nje ingekuwaje? Eti anakuwa supported na akina Kalonzo, akina Aga. Hata Kalonzo mwenyewe ambaye anasemaga siwezi nikaachia mtu tena, angemwachia tena kwa sababu sasa Rigathi angekuwa hapa na alijua na angejua huyu anatoboa. But again wanahesabu zao na wao ndo wanajua ni kwa sababu gani hawajamsupport. Au sio? Now kuna hii debate ya Matiang'i na Kalonzo kwa sababu si watu wanachambua opposition. Kuna hii debate ya opposition. Kuna Gachagua, kuna Matiang'i, kuna Kalonzo. So ni nani anafaa abebe bendera? Very many people, kulingana na kitu ambacho naona, wanachanganyikiwa kati ya Matiang'i na huyu Kalonzo Musyoka. Wanasema mtu kama Matiang'i sio muoga, but on the other side Kalonzo ni mtu fulani ambaye anaielewa siasa, anajua vitu vingi kuhusu siasa, amekuwepo hapa muda mrefu. Unipata eh? Aya, wengine wanasema huyu Kalonzo ni most senior. Sio kama unanielewa, ni mtu ambaye talking about experience. Sio kama unanielewa, yani yeye anaweza akawa yuko juu ya Matiang'i. So watu wamechanganyikiwa hapa. And other people are saying it's okay Kalonzo akichukua then nani akae nyuma yake? Of course tuseme Matiang'i, then Matiang'i hatakuwa na hiyo nguvu. You all understand nafasi ya unaibu wa rais. Matiang'i hawezi akawa na ile nguvu. But Matiang'i naye akiwa huku juu, hatujui kama Kalonzo anaweza akakubali kukaa nyuma yake. Then inaweza ikawa ni twende twende. Yani hapa hatutaki mambo mengi. Yani kama uliiba ndani, kama ulidanganya ndani, kama ulifanya nini, yani ni mtu wa kusema na kutenda. So watu wanamuona Kalonzo kama mtu fulani soft soft, anaweza akasema ah, cheneni na hao watu waliiba, wacha sisi tuendelee. But Matiang'i kwa anavyoonekana sio mtu wa kujaribu kupakapaka mafuta vitu. Yani ndio maana unaona Gen Z na wao they are like Kalonzo hapana, sisi tunataka Matiang'i. Sasa sio kama mnaona kitu ambacho kinafanyika hapo, kitu ambacho kinaendelea. Na ndio maana mimi nawaambia watu lazima wafanye nini? Lazima watu wachunge. But talking about Rigathi Gachagua, yes, of course yeye alisema ana nafasi nzuri, but trust me, the only thing ambayo inamfurahisha Rigathi Gachagua ni hiyo one term ya President Ruto. Yaani Rigathi hata asipochaguliwa kuwa rais, hata asipochaguliwa si kuwa nini nini, yaani bora tu Ruto ameenda nyumbani, hakuna kitu kingine tena. Yani yeye kwanza hiyo tu inampa hiyo nguvu. Yaani hata kwenye hiyo serikali ambayo itakuwa imetengenezwa, yeye tayari atakuwa na hiyo nguvu kwa sababu alifanya huo sitting president alichangia. Sio kama unanielewa? Alafu sasa figures zile za mlima zitokee, yaani zile figures ambazo zinaonyesha yenyewe Rigathi Gachagua alisukuma. Ah, hapo tayari atakuwa amekuwa na nguvu. Labda siku za usoni atafunguliwa. After amefunguliwa atawania nafasi ya urais. Mimi that one I'm 100% sure. Then there are these people ambao wanaongelelea mchango wa Uhuru Kenyatta. Now, talking about Uhuru Kenyatta, Atasaidia. Kuna wengine wanasema hajawahi kusaidia, hakusaidia Raila 2022, hakufanya si nini. Mimi niamini nikikwambia Uhuru ana mchango, tena na mchango kabisa kwenye siasa za mwaka 2027, kwa sababu number one, Mlima can also listen to Uhuru Kenyatta. That's the truth. Na aliwarn kuhusu William Samoei Ruto, watu hawakusikiliza. So this time round ni nini nakuonyesha kwamba watu hawatamsikiliza? Number two, Uhuru anaweza akasupport akina Matiang'i, akina Uhuru, financially. At the end of the day, kutoka kwa Ruto inaweza ikawa ni furaha kwa Uhuru Kenyatta. Eh? Alafu number three, watu hata kutoka hizi sehemu zingine wanaweza wakamsikiliza, sio tu Mlima Kenya. Sasa hapo bado tunabishana ndugu zangu. Hapo tena tuna kitu cha nani kuvurutania? Hamna. Sasa mimi nabaki pale pale kwenye ile point yangu. Watu wasigawe opposition. Mkigawa opposition, Ruto anarudi. Ruto anarudi. Nyie si mna focus kumtoa, yeye ana focus kubaki. Sasa watu wawe makini sana. Mkianza kusema hawa hawafai, kitu ambacho Nasir anasema, afu hizo siasa ambazo anasema Nasir, kwani zinafanya kazi huku kwetu Kenya kweli? Inafanya, angalieni. Eti akina Matiang'i ni watu ambao wametulia, sijui hawaongeagi nini, aonge. Wewe, hakuna mtu ambaye ashaikuwa president na alikosa kushambulia. Eti alikuwa kwenye opposition na hakuwa anashambulia. Eh bwana, lazima ushambulie. Hakuna. Eti sasa kuna mtu anasema eti hizo rallies ni za kuongelelea Ruto vibaya. So okay, unataka waongelelee vizuri? Opposition hii akina Rigathi mnataka waongee vizuri kuhusu Ruto ndo nini ifanyike kwa mfano? Eh? Anyway, mkifanya makosa mchague Ruto kwa mara nyingine tena. Mwalimu waelezee hapa.
Wacha niwaambie ukweli moja, only one. Nataka kama utaandika mahali uandike leo hivi. Wakenya wakifanya makosa kuchagua President Ruto for the second time ama akikuwa re-elected, mutalia ile hamujawahi lia Kenya hii. I'm telling you this for a fact. Kama utakataa, shauri yako. Wacha niwaambie siri moja. Kila rais wakati anapo run the first time in office anajifanya mzuri kweli kweli, because anajua kwamba asipojifanya kuwa mtu mzuri, mtu muungwana anayesikiza wananchi, anajua kwamba any mistake that anafanya the first time might antagonize his will ama ile matarajio yake kugombea kiti mara ya pili. Ruto, Wakenya wengi wameumia sana kwa leadership ya Ruto for the first time, first term in office. Akipata chance ya pili, hii watu yote yenye unaona saa hizi wanashangilia, including hata Didmus Barasa na wale wote wanaoshangilia Ruto, after 2027 2028, marafiki wote wa Ruto watakuwa maadui wake wenye wako maadui wake zaidi, na wale wanaoshangilia wakisema tuna hata Sudi mwenyewe atalia second term ya Ruto. Kama hamuniamini, look at the history. History never lies. So wale wanaoshangilia sasa hivi wakisema oh, ati KBB 10 bila break, that's insane. Seriously, that's insane. I am telling you, mark my words, mukipatia Ruto the second term in office, mutalia mpaka mulie damu kwa macho yenu, because he will be more vicious, he will have nothing to lose because anajua kwamba after all he's ending his second term in office. Na kama umelialia kidogo hivi ukisema, ah, let's try again and see, perhaps things might change. I am telling you out of my heart, you will cry. Mutalia, mutalia. Munasema kwamba oh, wakati Uhuru alikuwa na mkaanza kusema oh, ati mulikuwa mnalia second time ya Uhuru. You ain't seen anything yet. Patia Ruto second term and you will see it. You will cry. Ruto, Uhuru Ruto doesn't care about anything. Na atakuwa the first richest man, probably second richest man in the world. He has nothing to lose. I mean, anataka kuweka pesa as if sisi wote tutaishi permanently kwa hii dunia. I wonder wale watu wananyagua nyagua kila mahali, nyinyi mtalia, mufanye makosa na hiyo makosa ni shauri yenu. I'm here. Usipoteze hii video. Wale watu wanaoshangilia sasa hivi wao ndio watalia, mutaona, mutaona. Angalia tu kwa mwaka moja, Muturi alikuwa darling ya Ruto juzi, eh? Ah, yule Linturi alikuwa darling wa Ruto most recently. Gachagua alikuwa darling ya Ruto most recently. Wako wapi sasa hivi? Did you imagine Linturi ataita Ruto Kasongo? Minister wa Ruto. So wale wako sasa hivi, mupatie Ruto second term, utaona Didmus Barasa akiita Ruto Kasongo. Same thing na Sudi na wale wengine wote. They will cry and keep this video. I can tell you 100% sure. I'm not a prophet, but I'm just telling you. Give him another chance and you will cry. Thank you. This is F.
Sasa wananchi nyewe wenyewe ndio muamue ni kitu kipi mnataka kufanya. Kama mnataka kucheza cheza eti muamini, mwanze kuamini watu ambao wanawapea ideas zingine ambazo zitawapoteza, kama za oh, hufai kusikiliza Rigathi, hufai kusikiliza sijui nani, eti hapa kwenye opposition. Opposition nguvu ni moja tu, kushikana. Nguvu ni kushikana, hakuna mambo mengine. Kushikana. In fact wakishashikana, wakae chini waangalie kura wanalindaje. Number one, kushikana. Number two, kura inalindwa vipi? Hakuna this time round kuachia hata polling station ambayo iko Turkana ama Samburu ama Pokot. Hakuna kuachia hata moja. Details wanazo, wana IEBC yao nyingine, wakati wale wanaendelea kuchaguana kuhesabu na nini, akina Eko sijui nani wale, na hata wao pia wana details za kutosha kutoka constituencies zote Kenya nzima. Hakuna kuacha watu. Lindeni kura zenu, mimi nawaambia. 2027 mkimaliza kushikana, lindeni kura zenu, watu watatoboa. Itakuwa ni hiyo one term ambao wananchi wanataka, kwa sababu hapa con game ni kubwa. Watu wanadanganywa hapa kwa housing, na nyie mnaona na tunaizungumzia kila siku, mnaona kama ni mchezo. Watu wanaona kama ni mchezo. Anyways, acha nikomee hapo. Nipe maoni yako. Lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.